Watoto wanaoishi na ulemavu na ugonjwa wa kupooza ubongo yaani cerebral palsy katika kaunti ya Kakamega pamoja na walezi wao wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kupata msaada kutoka kwa wahisani. Walipokea msaada wa vifaa mbalimbali ikiwemo viti vya magurudumu wakati wa hafla iliyoandaliwa na Wakfu wa Moyo Caregiver kwa ushirikiano na shirika la National Council for Persons with Disabilities NCPWDs mjini Kakamega. Akizungumza kwenye hafla hiyo, mwakilishi wa NCPWDs Isaiah Simiyu amesema kuwa pana haja ya walemavu pamoja na walezi wao kujitokeza na kuelimishwa kuhusu mpango wa serikali, akiwataka kujikubali na kufichua hali zao.
Wazazi nataka na kuwatia moyo kwamba watoe hao watoto nje. Sio uchawi, sio ati wamerogwa. Hii ni condition ambayo kama autism haijaeleweka mpaka saa hii nini husababisha autism. Kwa hivyo ukipata mtoto ako na autism ama ako na cerebral palsy, usimufiche, jitokeze, mlete, ajiandikishe kama Mwanakenya yoyote. Katika njia moja ama nyingine, serikali itakusaidia vile unapambana na hali na kimaisha ili kumsaidia.
Kwa upande wake, mwanzilishi wa Wakfu wa Moyo Caregiver Mercy Mbone amesema kuwa tatizo wanalopitia watu pamoja na familia zilizo na watoto walemavu ni kuwa hawana ufahamu wa jinsi ya kuwasaidia na kuboresha maisha ya wana wao, akiwahimiza wanaume kushirikiana na familia zao katika majukumu ya kuwalea watoto wenye ulemavu.
From interaction with the parents and the caregivers, I come to learn that they do not have the knowledge on how they can be helped. They do not have the knowledge on how they can improve their children's life, because you find that most caregivers, in most cases, they have dedicated their lives on just taking care of the child, and they don't indulge in a lot of things. So you find if they are mothers, they've had to neglect their careers and just be there 100% for their children, taking care of them. So I would advise men, mke wako akizaa mtoto upata ako na cerebral palsy, ulemavu wowote ule, hata kama ni autism, kindly do not abandon your child, do not abandon your family. Stand with your family.
Aidha, amesema kuwa pana haja ya kuwaelimisha pamoja na kuwapa mafunzo maalum walezi wa watoto wanaoishi na ulemavu, akiwarai wananchi wenye nia njema kuwapiga jeki walio na matatizo ya ulemavu.
I just pray for people that we come together, even if it's not with Moyo, but you can still do something yourself. Hapo penye uko tu, maybe you have a neighbor ambaye ako na mtoto wa cerebral palsy. Imagine this neighbor, maybe mtoto wake anatumia diaper ya adult. Hiyo diaper ya adult moja a piece, like in Kakamega it's 100 bob. Maybe this caregiver needs 3 pieces per day, that is 300. Hata kama utamsaidia kununua tu hiyo diaper, hata kama utamsaidia kupata tu chakula, hata kama utamsaidia tu apate therapy, huyo mtoto afanyiwe therapy, huyo mtoto apate matibabu. It is very important. So it's not all about Moyo, but I will urge everyone who is watching or listening, just kindly, kindly ensure if you have a neighbor, tuache stigma. If you have a neighbor ambaye ako na mtoto mlemavu, show them love, support them where you can.
Hizi hapa kauli ya walezi wa watoto wanaoishi na ulemavu na ugonjwa wa kupooza ubongo, wakisema safari ya kuwalinda na kuwalea watoto hao si rahisi, wakirai serikali kuwakumbuka kwa njia yoyote ile.
Nimekuwa na changamoto kidogo. Kwa mfano, malezi yake yamekuwa magumu. Mama yake anafaa atafute, mi pia nitafute, inakuwa ngumu. Pia tumepata matusi kutoka kwa watu, wanasema mara mtoto sijui ilifanyika nini, ni kama maneno ya uchawi iko. Lakini vile sisi huwa tunakuja kwa mazoezi ama kwa programu nyingi, tunapata hawa watoto ni wengi.
Kenya ningeomba tu serikali wajaribu kutuangalia wale tuna walemavu, ama waangalie walemavu, wafuatilie kabisa, waangalie walemavu wako namna gani. Kupitia kwa mimi wakisaidia mtoto inaweza kuwa ni vizuri. Sina kwanza haswa kama mimi sina uwezo kabisa.
Walemavu muwachunge.
Ikumbuke kuwa ni asilimia 10 ya Wakenya wanaishi na ulemavu humu nchini, huku kaunti za Nairobi na Kakamega zikiongoza kwa idadi ya watu wanaoishi na ulemavu nchini. Leonard Murunga, TV Jabali.